Madakitari wa akili na washauri nasaha mjini Mombasa wamepanga kubuni kambi ya ushauri nasaha, yaani counselling centre, katika kanisa lililoshambuliwa ili kushauri waathiriwa wasilemewe na msongo wa akili, kwa lugha ya Kimombo stress and trauma, kutokana na maafisa ama kutokana na maafa ya kigaidi yaliyotokea kanisani Likoni. Kando na hayo, mtoto ambaye risasi yake ilikwama bila shaka alisafirishwa hadi hapa jijini Nairobi. Ni taarifa ambayo John Juma aliweza kutuandalia mapema hii leo.
Gift Osinya mwenye umri wa miaka 13, shuleni ni mwanafunzi wa darasa la 7, ndiye aliyemnusuru mdogo wake Satrin Osinya aliyekuwa sakafuni mwa kanisa baada ya mama yao kuuawa kwa mrututu wa risasi.
Nilidhani tu kama kiti imemgonga hapa ama gunshot ndo ilipita tu hivi. Sikujua.
Kilichofuata, kwa ujasiri alimbeba ndugu yake huyo aliyekuwa akivuja damu kwa kuabiri tuktuk hadi hospitalini.
Tumeingia kwa clinic tunketi tu, hakuna mtu wa kutuhudumia.
Hadi leo angali ameathiriwa pakubwa. Woga, huzuni, hasira na mawazo yamemzonga akilini.
Wanashtuka shtuka nikisikia sauti ya ghafla na kumbuka tu ile risasi ambaye yanishtua.
Hali anayosema itaathiri pakubwa masomo yake.
Mtihani ambao waja sitafuzu vizuri sababu nitakuwa namfikiria mamangu sana.
Japo Gift tayari ameshaanza kupata ushauri nasaha, yaani counseling, kuhusu jinsi ya kuishi pasi ya kuwazia yaliyomuua mamaye na kukwamisha risasi kwenye ubongo wa nduguye, yeye ni mfano wa waathiriwa wengine wa shambulizi la kanisa la Likoni.
Na mamangu sijui amekwenda wapi. Mazee, simsaidie kutafuta mamangu mazee.
Ile kuencouragewa sikumbuke kumbuke, alafu nielewe hizo, nielewe yani ni obvious kila mtu hupatwa nao mambo.
Mratibu wa huduma za matibabu Pwani, Daktari Hadija Shikeli, asema kambi zitafunguliwa na ushauri nasaha kutolewa hadi nyumbani mwa waathiriwa.
We pray that this will decrease the damage, at least the psychological trauma that will have affected, especially the children and the adults in this incident.
John Juma, KTN, Mombasa.